Karibu ndugu mpendwa, na hii ni Jipe Media, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto radi nyekundu, tuweze kufahamu katika mazingira yale ya kiroho itakuwa inaashiria nini, lakini pia katika mazingira haya ya maisha ya kawaida itakuwa inaashiria nini. Huwa ni ishara ya huzuni na upweke, na maana katika maisha yako ambayo unakuwa unaishi, pengine kuna mazingira yote kabisa yanayoashiria kuwepo kwa huzuni, pengine kuna kitu ambacho kipo kinakuumiza, lakini pia kinakufanya wewe kujisikia kuwa mpweke, ama inakulazimu wewe kuweza kujitenga na watu ambao pengine walikuwa ni karibu yako, lakini pia ukaona ujitenge nao kwa sababu unajihisi ya kwamba haupo sawa. Kinachotakiwa ni kuweza kumshirikisha Mungu katika safari yako, lakini pia muombe Mungu sana aweze kukuepushia mazingira ambayo yanakuwa sio mazuri, lakini pia akujalie heri yake ili uweze kuondokana na mazingira ya namna hii. Kinachotakiwa sasa, tafuta mtu ambaye unamwamini, lakini pia mtu ambaye unaweza ukamshirikisha katika mambo ambayo pengine yanakutia wewe simanzi, ili muweze kushauriana ni namna gani unaweza ukatatua hilo jambo na kurejea katika mazingira yako ya kawaida, ili baadhi ya mambo mengine yaweze kwenda sawa na uondokane na hiyo hali ya huzuni ambayo imekukamata ama tunasema iko katika nafsi yako, lakini pia uondokane na hali hiyo ya upweke, kwa sababu pindi ambapo utakuwa ukijitenga na watu tofauti kwa muda mrefu sana, itakuwa ni ishu ambayo itakufanya pia ufikirie mambo mengi ambayo yatakuwa sio mazuri, pengine inaweza ikakupelekea wewe kuweza kuchukua maamuzi ambayo yanakuwa sio sahihi. Lakini kinachotakiwa, endelea kumtumikia Mungu, lakini pia simama katika Mungu, kitu ambacho kitakuwezesha wewe kuweza kuondokana na hali hii, lakini pia utakuwa ni mtu ambaye utashirikiana na wengine vyema kabisa na katika mambo tofauti. Lakini pia huambatana na ishara ya kutakiwa kutambua matendo ambayo unayafanya kama yana usahihi ndani yake, kwa sababu usipotambua mapema unaweza ukajikuta unaathiri mambo mengine ama unaathiri vitu vingi sana katika mfumo wa maisha yako, lakini pia unawahatarishia na wengine kwa sababu haujaweza kutambua kwamba je, unachokitenda kiko sahihi ama kiko kinyume. Lakini pale ambapo unatambua na kuweza kubaini ya kwamba kama unachokitenda sio sahihi, basi moja kwa moja chukua hatua mapema, kwa sababu unaweza ukaathiri vitu vingi sana, lakini pia inaweza ikakufanya hii kuwa mbali na Mungu, na mwisho wa siku ukajikuta ni mtu ambaye unaishi maisha yasiyo na uwepo wa Mungu, ama tunasema yasiyo na hofu ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuchagua njia ambayo itakuwa ni sahihi ili kuweza kutimiza malengo yako, lakini pia kuweza kuwa na msimamo mmoja katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kumuhitaji mtu ambaye atakuwezesha kuweza kujitambua zaidi. Huyu anaweza akawa ni kiongozi wa kiroho, ama anaweza akawa ni mtu ambaye atakufundisha mambo tofauti yenye kukujenga na kukuimarisha. Ni muhimu sana kuweza kutafuta mtu ambaye atakuwa kama kiongozi wako katika hali ya kukufundisha, kukujenga na kukuimarisha. Lakini pia ni vizuri ukawa ni mtu ambaye unapenda kujifunza mambo mengi. Jaribu kuuliza maswali mbalimbali kuhusiana na mazingira tofauti tofauti ili uweze kujifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye atakuwa akikufunza, atakuwa akikufundisha na kukujenga katika mazingira tofauti ambayo yanahusisha elimu fulani ama kutambua mazingira ya aina fulani. Yanaweza akawa ni mazingira ambayo unaishi, labda kuna vitu unataka uvijue. Sasa ili uweze kuvibaini na kuvitambua, basi inatakiwa uweze kumtafuta mtu ambaye atakuwezesha wewe kuweza kujitambua, lakini pia kukujenga katika mazingira ya utu, lakini pia na katika mazingira ya kitabia. Niseme asante sana. Hii ni Jipe Media, binya subscribe button, share, like, comment. Mungu akubariki na tuendelee kuwa pamoja wakati wote.